Leo kwenye Each One Teach One tunaelekezana hivi, hasa swala la Haji Manara, kwamba tukiacha ujinga tutakubaliana kweli Haji alikosea, ndio maana hata mwenyewe aliomba radhi. Ila pia tukiacha ujinga tutakubaliana kwamba kweli alikosea, alistahili adhabu, lakini adhabu aliyopewa imeegemea zaidi kwenye kukomoana, sio kwenye kuelekezana. Na kama haitoshi, sisi watu wa Simba tukiacha ujinga hatuwezi kuendelea kushangilia matatizo ya Haji kwa kuamini kwamba sio mwenzetu, hasa kama tunatunza kumbukumbu nzuri ya yale maneno na matusi ambayo Haji alikuwa anatukana Yanga wakati yuko Simba. Pia watu wa Yanga wakiacha ujinga hawezi kuendelea kusema kwamba Haji ni mwenzao eti kwa sababu tu kwamba eti yuko na wao leo, wakati wana kumbukumbu nzuri ya yale matusi ambayo Haji alikuwa anawatukana wakati yuko Simba. Kwa pamoja tukiacha ujinga tutakubaliana kwamba kumbe Haji mwenzetu yeye ni popo wa soka, haeleweki ni Simba au ni Yanga, unaojua ni moyo wake. Kwa sababu kikawaida mtu hawezi kuhamia Simba au Yanga tena akiwa na zaidi ya miaka 40 akahama timu moja kati ya hizi. Kwa hiyo tukubali kwamba tunamtetea Haji kwa sababu yeye mpira ni sehemu yake ya ajira, sehemu ya kupiga hela, lakini sio mahaba ya